Na ndani ya benki hiyo, maana niliona kwamba nilikuwa sihitajiki tena. Kile ambacho nilikuwa napaswa kukifanya nilikuwa nimeshakifanya tayari. Nilitoka na kisha nikiwa natembea kutoka kwenye maeneo ya benki hiyo nikatafuta usafiri wa kunirudisha nyumbani. Nilikuwa natafakari mambo mengi ambayo haya yalikuwa yamenitokea, maana kazi ndiyo ilikuwa ni basi tena. Paulo, Paulo, mara nikasikia nikiitwa nyuma, kugeuka alikuwa ni Sari. Naam Sari. Nikasimama akanikaribia, maana alikuwa ananikimbilia muda ule. Mbona hata hujaniaga na unaenda wapi sasa? Nimeona niwaache nyinyi wanafamilia, mimi nielekee zangu tu nyumbani. Kwani leo hauendi kazini Paulo? Akaniuliza Belisali, nikamtazama na nilikuwa na tabasamu tu. Nimeacha kazi na sitofanya tena pale kwenu. Kwa nini? Kwa nini Paulo? Sio kwa ubaya kabisa Sari, ni maamuzi yangu tu. Nilimdanganya vile kusudi mambo yasiwe mengi, maana ningemwambia kama nilikuwa nimefukuzwa kazi, lazima singekubali kabisa, angemfuata babake na kumweleza. Sari aliniangalia machoni kwa sekunde kadhaa kwa umakini kabisa. Alikuwa anathibitisha kama kile ambacho nilikuwa nazungumza kwa mdomo wangu kama kilikuwa kinafanana na ukweli ama nilikuwa namwongopea. Unanidanganya Paulo. Kwa nini sasa nikudanganya Sari? Lakini mbona macho yako yanaonyesha kabisa kwamba hujaacha kazi? Ni baba amekuachisha au? Hapana, nimeacha mwenyewe Sari. Ama ni kaka Raul ndiye aliyekuachisha? Hapana, ni mimi mwenyewe tu Sari. Sio kweli Paulo kabisa. Sari akanijibu vile wakati ule babake na kakake Rauli walikuwa wanatoka ndani ya benki. Sari, tuondoke. Rauli alimuita vile mdogo wake Sari. Nenda kule wanaitwa na kakaako. Tunakwenda wote Paulo. Sari akanikamata mkono na kisha kunivuta kwa lazima. Sari, Sari hapana bwana, naomba niache. Nilimsihi sana Sari, lakini msichana huyu mbishi wala hakuweza kabisa kunielewa. Baba pamoja na kaka yake walibaki tu wanamtazama tu wakimshangaa mpaka tunafika kwenye gari ambalo walikuwa wamesimama. Baba, ni kwa nini umemfukuzisha kazi Paulo na ni kwa kosa gani ambalo limemfanya afukuzwe kazi? Sari mzee Gantile alikuwa anataka kujibu. Amechelewa kazini. Raul akadakia pale pale na kujibu kabla babake hajamaliza sentensi ambayo alikuwa anahitaji kuzungumza. Sasa kaka, hiyo ndio sababu ya kumwachisha kazi mkaka wa watu wakati amechelewa kwa siku moja tu. Mnajua alipatwa na kitu gani mpaka alichelewa kazini baba? Sari, nilikuwa najaribu kumnyamazisha Sari, lakini msichana huyu hakutaka kabisa kunisikiliza. Hakutaka kabisa kumsikiliza hata babake na kakake. Babake na kakake walitazamana tu. Mzee Gadhiri alionekana hana tatizo, lakini tatizo wazi kabisa lilikuwepo kwa huyu kaka mtu ambaye ni Rauli. Unapingana na maamuzi ya baba Sari, si ndio? Hebu panda kwenye gari twende bwana, kwani huyu kijana ni ndugu yako ama ni nani yako huyo? Mbona hata rangi zenu hazifanani? Rauli, unatamka maneno ya kibaguzi kisa huyu sio Muhindi. Baba, naona tazama tu jinsi mtoto wako anavyombagua huyu Paulo. Sari alizungumza vile, nami nikaona sasa walipokuwa wanaelekea sio pazuri kabisa. Ikabidi sasa nijichomoe kwenye mkono wa Sari kusudi niondoke zangu, lakini Sari akanidaka tena mkono wangu pale pale. Yameisha Rauli, muombe samahani mdogo wako. Baba yake mzee Gadhiri alimgeukia Rauli akinitazama na mimi pia, na kisha alikuwa anamtazama pia na mdogo wake huyu Sari. Samahani, akatamka tu neno juu juu na kuingia kwenye gari akiwa mwenye hasira kweli kweli. Wote pandeni sasa kwenye gari. Mzee Gadhiri alituambia mimi pamoja na Sari. Mimi nilitaka kukataa, lakini Sari hakuniachia mkono wangu. Ikabidi tu niingie kwenye gari, na kwa bahati mbaya nikaingia mlango wa katikati ambao huwa alikuwa ameingia Rauli, maana alikuwa amegoma kabisa kuendesha gari. Sari alipanda mbele kuendesha gari. Nilikaa na mzee Gadhiri tukaondoka na mwendo wa kasi ndani ya gari hilo kubwa la kifahari Land Cruiser V8. Tukiwa ndani ya gari sasa, nilikuwa nimekaa kiti kimoja na Lauri. Alikuwa ananitazama kwa hasira kweli kweli, na kisha akanionyesha ishara ya kidole nitege sikio ili kusudi aninong'oneze kitu. Nikasogeza kichwa changu na sikio langu kumsikiliza. Akasogeza kichwa chake sikioni mwangu na kuniambia, na kutahadharisha kwamba kaa mbali na mdogo wangu. Akaniambia vile huku akiwa ananinong'onezea sikioni, na mimi nikamtazama tu nikiwa natikisa kichwa changu. Wakati ule gari lilikuwa limefika mpaka kwenye duka lile ambalo nilikuwa nafanyia kazi. Tulishuka wote na kuingia kwenye duka, na kisha mzee Gadhiri akatuaga na kuondoka zake kwenda kumpokea mke wake, yani mamake na Sari, ambaye huyu alikuwa anatoka nchini India kwa walipoenda likizo kidogo kwa babu pamoja na bibi yake na Sari. Haraka sasa nikaanza majukumu yangu kama kawaida kama awali. Ilikuwa ni mara baada ya kurudishwa tena dukani kwa msaada wa Sari. Kama ingekuwa ni mapenzi yangu mimi binafsi, Nadhani nisingerudi kabisa kwenye duka hilo, hasa kutokana na kauli zile ambazo Rauli alikuwa amezitoa, ambaye ni kaka wa Sari, za kibaguzi ambazo hizi ziliniumiza kweli kweli kutokana na Utanzania wangu tena ndani ya nchi yangu mwenyewe. Lakini sikuwa na namna, kwa sababu hata nikiacha hasara itakuwa ni kwangu mimi mwenyewe tu. Kwanza nilikuwa nadaiwa kodi, nilikuwa nadaiwa pia mahitaji yangu mengine muhimu ya kimaisha kama vile kula pamoja na kunywa na kuvaa na kadhalika. Idi alionekana kukasirishwa kweli kweli na kitendo cha mimi kurudishwa tena pale kazini. Akawa sasa ananikwepa kwepa, lakini akawa hana namna zaidi ya kukubaliana tu na ukweli. Na sio hivyo tu, hata baadhi wengine pia walionekana kutofurahia kabisa mimi kurudi pale kazini. Paulo, Sari akaniita vile. Naam boss, nilimwitikia vile na kumfuata kumsikiliza. Kuna ishu hapa ya kumchagua msimamizi wa wafanyakazi wengine. Sasa mimi nimekuwa na unafaa sana wewe kuongoza wafanyakazi wenzako wengine. Nimekuchagua rasmi kabisa kwa msimamizi, na utawaangalia hao wengine wote na kuhakikisha kuwa hakuna wizi wala mtu yoyote anayezembea kazini. Lakini hizi kazi nyingine ufanye tu kidogo, sawa? Kazi kubwa itakuwa ni kusimamia. Hapana Sari, mimi naomba mchague mtu mwingine. Mimi sina muda mrefu hapa kazini. Haitakuwa imekaa sawa hiyo, unajua. Nina wiki moja tu hapa kazini. Kuwa na muda mrefu ama kutokuwa na muda mrefu kazini sio hoja. Hoja ni kufanya kitu kwa moyo. Sasa kama mimi nimekuwa na wanastahili na wanafaa kutokana na uaminifu wako, ina maana kwamba nimekosea kukuamini ama? Hapana, sio kwamba umekosea. Nilimjibu vile na ukweli alikuwa ananitazama na kutikisa kichwa kunisikitikia, na kisha kanipita na kwenda kwa wafanyakazi wengine. Wakati ule Rauli yeye alikuwa ndani kwenye chumba cha ofisi. Jamani, naombeni mnisikilize kwanza. Sari alizungumza vile. Wote waliacha kazi zao na kumsikiliza tu msichana huyu wa Kihindi, na mimi nilibaki nikiwa najikuna tu kichwa nikiwa sina namna ya kukwepa kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza msichana huyo. Aliendelea tu kuzungumza. Sasa kuanzia leo hii Paulo ndiye atakuwa anawasimamia kazi zenu wote na kuangalia angalia tu mnavyoendelea na majukumu yenu, na mtakuwa mnamkabidhi mahesabu yote yeye, na ndiye atakayenifikishia mimi. Sawa sawa. Na kama kuna mwenye changamoto yoyote anaweza kumfikishia Paulo, halafu yeye ndio atanifikia mimi moja kwa moja. Sawa? Sawa dada. Sawa. Haina shida boss. Wafanyakazi wenzangu walikuwa wanaitikia vile kila mmoja kwa wakati wake, na huko alikuwa anatazama na tazama tu. Nani amesema hayo mambo? Mara Rauli alitokea ofisini kwake mara baada ya kusikia maneno ya ndugu yake huyo. Ni mimi hapa ambaye nimependekeza. Sari alimjibu vile. Basi umechelewa sana. Mimi nilikuwa nimeshampata mtu wa kazi hiyo na ni huyu hapa anaitwa Rehema. Rauli alimwonyesha msichana mmoja mfanyakazi mwenzetu, na huko Sari yeye alikuwa amejishika kiuno tu anamtazama tu kaka yake Rauli. Kwa sasa kaka alikuwa ananisubiria mimi niseme kwanza ndio uje na mtazamo wako na wewe ama? Usibishane na mimi mtoto wa kike, sawa? Nililoliamua mimi nimeamua, sitaji maelekezo mengine. Rehema, kuanzia sasa hivi utakuwa ni msimamizi mkuu wa wafanyakazi wote hapa ndani. Utasimamia kwa kufuata maelekezo yangu mimi, sawa? Rauli alimwambia vile msichana huyo, na huku alikuwa anamshika begani. Sawa. Rehema aliitikia vile na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa anakubali. Mimi sikubaliani kabisa na hilo. Sari alikuwa anahitaji kuendelea kuzungumza, lakini pale pale akadakiwa. Ni sawa Sari, niko sawa kabisa. Acha Rehema ifanye kazi yake, na msikilize kaka yako yuko sahihi kabisa kwa kile ambacho ameamua. Nilimkatisha sentence yake Sari. Haya, wote sasa muendelee na majukumu yenu, mimi ndio mkubwa humu ofisini, neno langu ndio sheria na kauli ya mwisho. Rauli alizungumza vile na kila mtu aliitikia na kutawanyika kuendelea na majukumu yake, lakini Sari alibaki tu amesimama tu akiwa anamtazama huyu kaka yake Rauli, naye Rauli alikuwa anamtazama tu mdogo wake huyo Sari, akamcheka kwa dharau na kisha akarejea ofisini kwake kuendelea tu na majukumu yake mengine. Sari alitoka dukani mbio mbio akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Mimi wakati huo nilikuwa nafutafuta tu vumbi kwenye kompyuta ambazo hizi zilikuwa zimelazwa chini, na huko nilikuwa namtazama Sari anavyoondoka. Nilikuwa natamani kumsemesha lakini sikuweza kabisa kutoka. Unashangaa nini? Mbona hufuti vumbi vizuri? Nilishtushwa na sauti ya kike jamaa yangu iliyonikaribia kweli kweli. Kutazama vizuri, alikuwa ni Rehema ambaye huyu alikuwa amejishika kiuno tu. Samahani sana kiongozi, nilimjibu vile na kisha kuendelea tu kufutafuta kompyuta. Huyu mwanadada aliachia sonyo kali kweli kweli, kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Alikuwa anakunja nne kututazama tu na huku alikuwa na chati na simu yake. Siku iliisha vile tu mpaka majira ya jioni. Tulipomaliza kazi sote tulipewa pesa zetu kama kawaida, Tukaruhusiwa kuondoka taratibu. Nikaondoka na safari ya kwenda stendi ya daladala kusubiri gari ikaanza. Nikiwa nimesimama kituoni sasa ndipo nilipoona ile gari taxi ambayo ilitubeba jana, na dereva yule alitoroka na simu za Sari pamoja na pochi yake ambayo hii ilikuwa na pesa zake. Ilikuwa imepaki na subiri wateja. Ikabidi sasa nisogee na kisha kutazama vizuri. Nikamwona huyu dereva naye alikuwa anageuka na kisha kunitazama. Hatimaye sasa nimekukamata, nilimwambia vile dereva, na kisha akashuka na kuanza kuliondoa gari, nami nilikamata mlango wa gari na kulishikilia. Nilikuwa naburuzika, watu wote stendi walikuwa na shangaa tu. Nilishikilia tu lile gari kwenye kioo cha side mirror na lilikuwa linaondoka. Watu walikuwa wananishangaa kweli kweli na kupiga mayowe tu. Yule dereva alikanyaga mafuta kujaribu kuliondoa gari, lakini nikauwahi mlango wa mbele wa upande mwingine wa abiria. Niliufungua na kisha kuingia ndani ya gari. Likaondoka na huko mlango ulikuwa umeachwa wazi vile vile. Unaniharibia mlango wewe, akanikaribia vile kwa jazba kweli kweli. Yeye anasema kwamba bora uharibike tu mlango, hakuna namna nyingine. Si unakataa kusema mae, wewe ni dereva wa Uber kweli ama ni jambazi tu wewe? Nilimjibu vile, hata sijui ujasiri huo nilikuwa nimeutoa wapi, pamoja na mwili wangu mdogo mdogo tu mbele ya dereva huyo mwenye mwili mkubwa na kifua cha mazoezi. Kichwani alikuwa amenyoa upara uliokuwa unang'aa kweli kweli. Nilikuwa najiamini sana. Gari aliyumbisha yumbisha mara kadhaa na kusudi lake mimi niangukie chini kwa nje, lakini hilo halikuwezekana. Nikauvuta mkanda na kujifunga kabisa. Ikabidi asimamishe gari maana kuweza kabisa kuendelea na safari. Wakati mlango ukiwa wazi nimeufungua tu, lazima ungejibamiza kwenye magari mengine na kung'oka, ingekuwa ni hasara kwake. Unataka kitu gani wewe jamaa? Kwani umenisahau kwamba mimi ndio yule ambaye ulitupakia jana na yule dada ukamwibia simu na pochi yake wakati tumenusurika kupata ajali? Toka kwenye gari langu bwana. Jamaa alikuwa anataka kunifunga mkanda kusudi anisukume niangukie nje. Nikawa nakomaa naye tu, akanipiga ngumi moja ya kifua, nami nikajadili sana kumzuia asifanikiwe hilo kunifungua mkanda, na kwa bahati nzuri kwangu na mbaya kwake, askari wa doria barabarani wanaozunguka kwa kutumia pikipiki za polisi walikuja mpaka tulipo sisi. Walikuwa na buriki zao wakiwa wamepakizana wawili, mmoja akashuka. Mbona mnahatarisha usalama wa watu wengine barabarani kwa kuendesha gari hovyo? We dereva umelewa na we kijana vipi? Hebu shukeni haraka. Askari alituamrisha vile, tukashuka na mimi na yule dereva sasa tukiambiwa tunyoshe mikono juu. Mna dakika moja moja tukutoa maelezo kabla tujawapeleka kituoni. Askari mwingine ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye pikipiki alituambia vile. Watu walikuwa wanatushanga kweli kweli, sio wa kwenye magari na sio watembea kwa miguu. Afande, sikiliza. Huyu dogo kanikuta napakia abiria pale stendi, ghafla tu akanivamia na kutaka kuniibia pesa. Sasa nikawa naondoa gari haraka kumkwepa, hata sijui ni kibaka huyu. Yule dereva alinichongea vile kwa askari. Wewe dogo ni kibaka eh? Akanigeukia mimi askari. Hapana afande, mimi sio kibaka wala mwizi, lakini huyu dereva jana alitupakia na rafiki yangu tukapata kajari kidogo. Nilianza kuwasimulia askari hao kwa ufupi, wakatazamana tu. Hebu mfanyeni msako hapa. Hao madereva taxi wa siku hizi bwana sio wa kuamini kabisa. Askari wa kwenye pikipiki alimwambia vile mwenzake. Aliingia ndani ya gari na kisha kuanza kupekua pekua. Alikutana na simu tofauti tofauti kadhaa, takriban 8, pamoja na vitambulisho na kadi za benki za watu tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume. Hizi simu zote pamoja na kadi za benki za watu tofauti tofauti, wewe za nini? Askari akamuuliza vile yule dereva. Ah, afande, unajua ni za ndugu jamaa alishindwa kabisa kuzungumza, alibaki tu akiwa na gugumia tu. Sema vizuri, hivi vyote wewe vya kazi gani? Afande alimzaba jamaa kofi la uso pale pale. Huyo tuondoke naye huyo, hakuna namna. Lijambazi kabisa hili. Askari ambaye alikuwa amekaa kwenye pikipiki alimwambia vile mwenzake. Mwizi huyo, mwizi huyo. Watu walianza kupiga mayowe wakiwa wanatuzunguka, nia yao ikiwa wapate nafasi ya kumpiga huyo jamaa wamuue kabisa. Maana huku mjini dawa ya mwizi ilikuwa ni kupigwa na kufa tu. Simu ya huyo rafiki yako ni ipi kati ya hizi kijana? Askari akaniuliza vile. Alikuwa ananionyesha zile simu ambazo alikuwa amezichukua kwa yule dereva taxi. Nikatazama tu kwa makini. Ni hapa afande. Nilimwonyesha moja wapo, akanitaka nipige kwa hiyo namba, nikampigia Sari, simu ilianza kuita pale pale. Ndipo sasa nilikabidhiwa ile simu na nikatoa taarifa ya pochi ambayo hii ilikuwa na pesa. Wakasema kwamba watalishughulikia hilo ni wafuate kituo kikuu cha polisi hapo kesho. Lakini nikawaomba kwanza nimfikishie muhusika, yani Sari, taarifa. Wakaniruhusu nikaondoka taratibu nikiwa na hema kweli kweli mara baada ya kupata ile simu ya Sari. Safari moja kwa moja mpaka nyumbani nikipanga kesho ndipo sasa nimrudishie simu yake ambayo hii ilikuwa ni simu ya bei kali kweli kweli.
Kulikucha mapema sana asubuhi ya leo na niliwahi mapema kuliko wote kufika kazini. Nilifika na kisha kuanza kuwasubiria wengine wote. Duka lilipofunguliwa tukaingia na kuanza kazi kama kawaida. Rehema yule ambaye alichaguliwa na Raul ndiye aliyekuwa anatusimamia kama kawaida. Na mara baada ya nusu saa hivi akaja Sari na kutukuta tukawa tunaendelea na kazi kama kawaida. Akanisalimia na kisha kunipita na alikuwa anaelekea ofisini. Sari, nilimuita vile. Aligeuka na kisha kunitazama kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu. Alikuwa anaonekana kwamba ni kama hayuko sawa hivi siku ile. Paulo, vipi? Akaitika vile kinyonge. Samahani, nina ujumbe wako. Ujumbe gani? Akaniuliza vile. Nikaingiza mkono mfukoni na kisha kutoa simu ile. Hapa, nikamwonyesha Sari, alibaki tu ametoa macho. Umeitoa wapi simu yangu jamani Paulo? Alipigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya mimi kumuonyesha simu ile. Ni story ndefu kidogo Sari, nilimjibu vile. Msichana huyo akanikimbilia na kisha kunikumbatia kwa nguvu karibia tuanguke chini pale pale. Nashukuru sana Paulo. Yaani nilikuwa naiwazia sana hii simu. Ina mambo yangu mengi sana ya muhimu jamani. Nakushukuru sana. Akanijibu vile na ukweli kwa amenikumbatia, na wakati ule ule sasa Raul akaingia akiwa ameongozana na kijana mmoja Muhindi mwenzake ambaye huyo alikuwa ni mgeni kidogo kwangu. Walipigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba Sari alikuwa amenikumbatia kweli kweli. Nilishangaa huyu jamaa mgeni alikuwa anakuja na kisha kututenganisha, na kisha akanigeukia mimi na kunipiga ngumi nzito ya shavuni ambayo hii iliniingia kisawasawa. Na wakati ule Lauri yeye alikuwa amesimama tu pembeni anatutazama, na wafanyakazi wengine walikuwa wanaacha shughuli zao na kisha kutuangalia. Mbona unanipiga tena vipi? Nilimuuliza pale nikiwa nimejishika shavuni nikiwa naugulia tu maumivu. Arjun, una kitu gani wewe? Mbona unampiga kaka wa watu bila sababu? Sari alimshangaa kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anamfahamu vizuri tu. Samahani, ni hasira tu Sari, Arjun alijibu vile na alikuwa ananigeukia mimi na kunitazama kana kwamba nilikuwa na ugomvi naye wa siku nyingi tu wakati nilikuwa simjui hata kidogo. Alipogeuka kumtazama Sari naye alishtukia akiwa anazabwa kofi zito na Sari la shavuni kama ambavyo alikuwa amenizaba mimi. Arjun alibaki tu ametoa macho anashangaa tu na alikuwa anatazama watu wote ambao hawa walikuwa wanamwangalia pamoja na Raul kakake na Sari. Sari, unathubutu kumpiga mchumba wako shemeji yangu kofi kwa sababu ya huyu kijana asiyekuwa na nyuma wala mbele? Raul alimuuliza pale Sari kwa kuamaki kweli kweli. Kama wewe usivyotaka kuingiliwa kwenye maamuzi yako, na mimi sihitaji kabisa kuingiliwa kwenye maamuzi yangu yoyote yale, Sari alimuonya vile kakake Raul. Sari! Raul alibaki tu akiwa anamshangaa tu dada yake na mdogo wake huyu ambaye huyu alikuwa ananifuata mimi na kunishika mkono. Pole sana Paulo. Watu wengine ni ukorofi tu umekithiri kutoka kwa babu na baba zao. Naomba unisamehe mimi kwa sababu bila mimi asingekukuta yote haya, aliniambia vile Sari. Sikumjibu kitu, nikamtazama tu na kisha kutikisa kichwa changu nikiwa bado tunasikilizia maumivu ya ngumi ya shavuni. Mnashangaa nini? Kila mtu aendelee na shughuli zake, Raul aliwaambia vile wafanyakazi wengine ambao hawa walikuwa wameganda tu wanatutazama. Waliondoka haraka haraka na kurudi kwenye shughuli zao, yeye pamoja na mwenzake ambaye huyu niligundua kumbe alikuwa na shemeji yake, yani mchumba wa Sari, jamaa mmoja mkubwa na mrefu fulani hivi. Nao waliondoka akiwa amejawa na hasira kweli kweli, na alikuwa ananitazama na mimi wakiwa wanaingia kwenye ofisi yao. Nilishusha pumzi ndefu mara baada ya kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na kisha sasa nikarejea kwenye majukumu yangu ya kawaida, na Sari alibaki akiwa anatembea tembea tu kuzunguka zunguka. Wakati ule ule sasa waliingia mzee Gandhi pamoja na mama mmoja mtu mzima mnene kiasi wa Kihindi hivi. Mama, Sari alipiga mayowe ya furaha. Ndipo sasa nilipomwona mama yake Sari kwa mara ya kwanza kabisa. Sari binti yangu. Mama huyo aliyekuwa na sinduri usoni, yani alama nyekundu kwenye paji la uso wake, aliachanisha mikono yake na kumpokea binti yake huyo kifuani. Nilikumisi sana mama yangu. I miss you so much. Sari pamoja na mama yake huyo alibusiana mashavuni. Wakati ule ule pia mzee Gandhi alipitiliza moja kwa moja na kuingia ofisini. Wafanyakazi wote wakamsalimia mama huyo wa Kihindi ambaye huyo aliitikia vizuri tu salamu zetu. Akaanza kutembea tembea dukani akiwa anashika hiki na kile na alikuwa anatikisa kichwa akiwa ameongozana tu na binti yake Sari. Pamoja na kwamba alikuwa ni mama mtu mzima kidogo, lakini urembo wake haukujificha kabisa mwanamke huyu. Na ndio hapo sasa ule msemo wa wahenga kutoka Njombe kule wanaosema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka wanapokuwa wa kweli. Urembo wa Sari kumbe ulianzia kwa mama yake kabisa na sasa upo kwa yeye Sari. Kwa kuwa alikuwa ni msichana, basi urembo wake ulionekana kumzidi hata mama yake.
Lakini mama huyo naye alikuwa anaonekana kama enzi za usichana wake alikuwa ni mkali kweli kweli, na wangepambanishwa na binti yake huyo, basi yeye mama Sari angemshinda binti yake kwa urembo. Muda ule ule sasa Rauli naye alitoka ofisini kule mara baada.